Katika uzinduzi wa kampeni za kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar, Juma Ali Khatibu anasema pamoja na uamuzi wake wa kununua meli mpya, ila pia ana mpango wa kuimarisha bandari ya Zanzibar, huku akiinua viwango vya mishahara hadi kufikia 450,000 kiwango cha chini kutoka kile cha sasa cha 300,000 kinachoachwa na rais anayemaliza muda wake Dr. Ali Mohamed Shein.
Sisi chama cha ADA TADEA tutahakikisha kwamba ndani ya siku 100 tukichaguliwa, tutafanya jitihada za kupandisha mshahara kutoka sasa 300,000 mpaka 450,000.
Mgombea huyu pia amekemea vikali vitendo vya hujuma walivyofanyiwa waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa msikitini Kangagani kisiwani Pemba.
Kama leo mtu anapigwa panga la shingo, ingekufa ingekuwaje? Sisi chama cha ADA TADEA tunalaani kwa nguvu zote jambo hili, ni jambo baya, na tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya sheria, sheria ichukue mkondo wake.
Kuhusiana na udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar, anasema na mpango wa kubadilisha sheria ili kuwanasa na kuwapa adhabu kali wahusika wote, sambamba na kutengeneza mfumo mzuri kwa kina mama wanaojifungua.
Kazo na kuongeza vipengele vidogo vidogo vya sheria kumlinda mwanamke na mtoto. Sisi ADA TADEA, mimi nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, tutawapa wanawake wanaojifungua uwezo wa kuwanyonyesha maziwa watoto kwa miaka 2.
Mapema mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA Hassan Kijogoo anasema chama chao kimejipanga kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya usalama, jeshi na askari polisi ili wafanye kazi kwa ufanisi zaidi.
Tutaimarisha sekta ya ulinzi na usalama. Hapa napo nataka nipasemee sana, kwa sababu usalama wetu ndio kila kitu, amani ya nchi hii ndio kila kitu.
Katika mkutano huo, mbali ya kunadiwa kwa wagombea ubunge na uwakilishi, ila pia burudani mbalimbali zimewasilishwa hapa. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.